Mungu anasema yeye mwendee, ana uwezo, ana nguvu, ana uweza, ana utajiri, ana hekima, ana nguvu, ana heshima, ana utukufu, ana baraka. Unatafuta kuheshimiwa, nenda kwake. Unatafuta kubarikiwa, nenda kwake. Unatafuta utukufu, nenda kwake. Unatafuta heshima, nenda kwake. Unatafuta nguvu, nenda kwake. Unatafuta hekima, nenda kwake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye Mungu. Kwa hiyo kitabu kikafunguliwa. Na baada ya kukifungua kile kitabu, nimesema baada ya kufanya nini? Asante. Baada ya kukifungua kile kitabu, Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo 5:13. Twende Ufunuo 5:14. Ufunuo 6:1. Kisha nikaona hapo mwana kondoo alipofungua moja ya zile mihuri saba. Yaani hili somo, Bwana Yesu asifiwe, hili ndio naenda nalo mpaka huduma kuu. Kwa hiyo usitegemee huduma kuu na somo lingine, ni hapa. Kwa sababu kama kuna siri za ukombozi wako hapa kwenye mihuri saba, nikiondoka hapa Tanda sijakwambia nitakuwa nimefanya makosa. Haleluya. Kwa hiyo ujipange unapokuja. Ufunuo 6:1 anasema, kisha nikaona napo mwana kondoo alipofungua moja ya zile mihuri saba. Sasa si ameshapewa ufunguo? Anafungua pap. Baada ya kufungua, nikasikia sauti ya mmoja wa wale wenye uhai wanne. Kumbuka nilikwambia wale wenye uhai wanne nao ni attributes of Jesus Christ. Ndio maana mwana kondoo anafungua muhuri, mwenye uhai anasema njoo. Tunaelewana vizuri? Nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kwa sauti kuu ya ngurumo, njoo. Nikaona na tazama, farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda, tena apate kushinda. Haleluya. Kuanzia hapa tunaona muhuri wa kwanza, muhuri wa pili, muhuri wa tatu, muhuri wa nne, muhuri wa tano, muhuri wa sita, muhuri wa saba. Muhuri unawakilisha ujumbe kwa Wakristo ambao waliishi kuanzia karne ya kwanza mpaka hapa tulipo na hapo tunakoelekea. Kwa hiyo mihuri saba inaambatana na kipindi cha makanisa saba. Ndio maana kuna uhusiano mkubwa kati ya ujumbe ulioko kwenye muhuri na ujumbe ulioko kwenye yale makanisa saba. Kwa hiyo siwezi kuhubiri haya maneno ya mihuri saba nikasahau yale makanisa saba, kwa sababu makanisa saba yanawakilisha watu ambao walishiriki kuubeba ujumbe, na muhuri unawakilisha ujumbe uliobebwa na hao watu. Mfano, kanisa la Smyrna, Yesu anawaambia Wakristo wa Smyrna, uwe mwaminifu hata kufa, na uwezi ukafa bila kumwaga damu. Na farasi wa kanisa la Smyrna au ujumbe wa farasi mwekundu unawakilisha kafara ya damu. Mfano, farasi wa kanisa farasi mweusi anawakilisha kanisa la Pergamo. Ukisoma ujumbe wa watu wa Pergamo, wanaambiwa hapo mlipoketi ni katikati ya kiti cha shetani, alafu farasi ni mweusi, giza. Alafu ukiangalia kanisa hili la Efeso, farasi ni mweupe, inawakilisha wale mitume walioishi na Yesu wakapokea injili ikiwa bado ni safi, kama vile farasi alivyo mweupe. Na ujumbe wa kanisa anasema, ninafahamu shida unayopitia, lakini umeuacha upendo wako wa kwanza. Katika mahubiri ya mchana tunaenda kuanzia kwa hawa farasi na haya makanisa saba mpaka hapo Bwana atakapotufikisha. Hatujamaliza hubiri la kesho mchana, tunaendelea kwa sababu tunatafuta kukifungua kitabu ili tujue kitabu kinapofunguliwa shetani anapambana namna gani. Kwa hiyo ni series tunaanza nazo leo, tumeanza asubuhi, tutaenda nazo mchana, tutamalizia sabato kesho. Usiache kuja na kalamu. Mungu akubariki sana. Tusimame tuombe.